Baada ya mashabiki wa Simba Sports Club kutokufurahishwa na kiwango ambacho kilionyeshwa na timu yao huko mkoani Mtwara katika mchezo dhidi ya Ndanda FC katika uwanja wa Nangwanda Sijaona katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, timu hiyo sasa imeweza kuondoka rasmi jijini Dar es Salaam. Baada ya kutoa jijini Dar es Salaam kutoka Mtwara, sasa imeelekea jijini Mwanza katika michezo ile ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mbaofc ambao watakuwa ni wenyeji wao katika dimba la CCM Kirumba. Ikumbuke tu kuwa Mbaofc huwa ni wagumu sana wanapokutana na timu za Dar es Salaam, hususan katika zile timu za Simba na Yanga. Na Mbaofc ina kumbukumbu ya kuchapa goli 1-0 na JKT Tanzania. Simba mbali na mchezo ambao hapo tarehe 20 mwezi wa 9 2018 katika uwanja wa CCM Kirumba, itacheza tena mchezo mwingine tarehe 23 mwezi wa 9 2018 katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Baada ya hapo itarudi tena Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza na timu ya Biashara United ya kutoka mkoani Mara katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo tarehe 30 sasa kutakuwa na ule mtanange wa kukata na mchezo huo ambao unasubiriwa kwa hamu sana na kila shabiki kuweza kujua nani ataibuka mshindi katika mchezo huo mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 9 2018 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Yanga Sports Club ya Dar es Salaam. Kuelekea dabi hiyo ya Simba na Yanga hapo tarehe 30 mwezi wa 9 2018, tayari tambo zimekwisha kuanza na maswali yakiulizwa, kwani wao na sisi lini? Basi kwa habari motomoto za kimichezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.